KADUSKO, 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 Kadus.
Ati crazy, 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 crazy blackmail. Ladies and gentlemen, I'm here to remind you concerning 15th of December and what will be happening on this date. It will be going down. I'll be celebrating 5 years anniversary in the entertainment industry. And also, on the same date, we'll be premiering the Crazy Blackmail season 2. And the good news is that we have come up with amazing offers on the ticket prices. This is after I received a lot of messages. Watu wakiniambia, KADUSKO, you should also consider kids because kids are huge fans of your show. So as you can see on the poster below, we have come up with different packages that are going to suit everyone who's coming for the event to watch the premiere of Crazy Blackmail Season 2. So ladies and gentlemen, to purchase your ticket, visit www.madfun.com. Purchase your tickets before the offer comes to an end. Wazazi, tuambie watoto watubuyie tickets. Sorry, I mean watoto, tukumbushe wazazi watubuyie tickets. Na wazazi msiwache watoto nyumbani. Come together because this is a show that you can watch together with your child. Venue itakuwa Prayers Beyond Boundaries Ministries, pare Ngara. Pare, uwi, guy, tarehe ni 15th of December. Don't miss it. See you there. At the crazy, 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 crazy blackmail. Ai! Ah, we usiache hiyo show wewe. Ah, you cannot afford to miss it. Umeona udhania ndio nani? Haikubeba ujinga.
Nilikuwa nishajitayarisha shwari.
Priscilla nadhania ndio nani hapa?
Nini nimeboea?
Anarudisha class.
Nini ufala ako nayo pia yeye? Mazina nilikuwa nimeshaita gari. Nilikuwa nishaita gari hapa. Au Priscilla anajiona. Anajiona hata kama shule ni yake hafai kutubeba hivyo majamaa. Hata kama shule ni yake hafai kutubeba hivi. Hafai kutubeba hivi.
Ukweli.
Yaani majamaa ni siku ya kwenda nyumbani alafu Priscilla anatuambia turudi kwa class tuendelee kusoma. Hiyo ni kutubeba ufala majamaa. Hata kama kulikuwa na tuition angetuambia kitambo. Sikufika pale kwa gate alafu anatuambia ati turudi ndani ya class, ni ujinga.
Mimi naona amesema hivyo juu sisi ni ma form 4, hata kama ninakataa.
Ai, wakirato hata kama ni maform 4, hafai kutuambia turudi ndani ya class tusome na watu wengine wameenda nyumbani. Being a form 4 does not qualify us kubaki shule.
Mi kwanza KADUSKO kitu imenibo. Nimesikia Prince akisema ati sisi kama form 4 tunabaki shule wiki mbili.
Mbili.
Wiki mbili?
Mbili.
Wiki mbili. Lakini majamaa niulize, siku pale Prince alikuwa ameannounce akasema tunafunga shule wiki 3. So that means if amesema tunabaki shule wiki 2 for tuition, ni kumaanisha tukienda nyumbani tunakaa wiki moja. Hapana, z.
Na wiki moja na haiwezi.
Azi.
Majamaa hakuna venye mimi nabaki shule wiki 2. Sibaki shule wiki 2. Jota nikibaki shule wiki 2 ati nasoma grade yangu haita change. Bado ndazidi kupata ile jembe yenye napatanga. Kwanza siku hizi nasikia nimeimprove nashika hadi shoka.
Unakuanga tu.
Wala hivi ni mjinga. Amina mimi nakuanga mjinga hapo na hapo bana. Shoka. Shoka.
Sasa KADUSKO nikuulize, tutafanyaje sasa?
Mimi naona majamaa, mimi naona kama kuna plan yenye itatusaidia tuende nyumbani. Hatuwezi baki shule.
Aki.
So we better come up with a plan yenye itafanya Prince atuambie tuende home.
Yeah.
Ayo holiday buda lazima tujibambe.
Kabisa.
Lazima tujibambe. Mnaonaje? Hatuwezi kaa shule wiki 2, hatuwezi. Najua lazima niende home nikajibambe na kamsupa bana. Si ndio?
Haki.
Hiyo holiday nayo tumeipangia venye inafaa.
Hata mimi kubaki 2 weeks for tuition nimekataa. Zi, hapana.
Hapo sawa, hapo sawa Kerato. Hapo sawa Kerato.
So, KADUSKO, uko na plan yenye tunaweza work nayo?
Plan. Ai, Mwasu unajua plan haijawahi kosa. Plan haijawahi kosa majamaa.
Chapie.
Uko na plan gani?
So Kenya tafanya nitaongea na Njeri kakimaliza kulilia huko nje. Alafu Prince akikuja ndani ya class tutafanya hivi.
Yeah, so I want us to finish with Boyle's law so that you can, what is this? Tulikuwa wapi? Yes, gas law. So that mnaweza enda msome hizo vitu zingine. Sawa, as you are aware, we have our end of year exams which are around the corner.
Excuse me, sir.
Yes.
May I go to the toilet?
Haraka haraka basi. Very fast. We don't have time to waste. This is what I'm talking about. We don't have time to waste.
Na make sure umeenda umeambia Stella amalize punishment haraka arudi. Sawa? So that we can continue.
Mwas. Salimia inzi za choo. Ziambie zigote.
We, KADUSKO. Yes, can you be serious? Ujinga ingine kama hukufanya form 1 hautafanya hapa. Umesikia? Okay, very fast sasa. Who can tell me what Boyle's law states? Mbona mikono zenyu hamjainua? Why are you not unafaa kuwa umejua this at this point. Form 4.
Teacher.
Yes, Boyle's law.
Teacher. Boyle's law is the art of cooking mayai boilo. Boils, so boiling the eggs. Now when the eggs are boiled consistently, they become boilo, mayai boilo. Now it becomes a law because it's something that has been done consistently. Boils law.
Okay, hebu rudia tena, kuna wenye hawajasikia.
So as I was saying, Boyle's law is the art of cooking mayai boilo. When mayai boilo is cooked
Na unaendelea, stupid. Wewe unacheka nini? Nonsense. Nani alikufundisha Boyle's law hivyo? Who told you? Eh? Form 4 kubwa kama wewe, hauna akili? You are a form 4 na hiyo ndio akili utatumia kufanya mtihani ama uko na ingine? Nonsense. Can I get a serious person? Boyle's law. Haraka haraka.
Cha.
Yes.
Boyle's law states that the volume of a fixed mass of a gas is inversely proportional to its pressure at constant temperature.
Very good. Hebu mpigieni makofi. Wewe mpigie makofi. Utashindwa kujibu na ushindwa kupiga makofi. Nyinyi ndio form 4, nyinyi ndio mtafanya mtihani kweli nyinyi? Haya, moving on. Charles Law. Charles Law.
Cha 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 cha.
Haraka haraka. Yes, Charles Law hapo nyuma.
Charles Law is someone's name.
Kokoroko! Mr. Kilonzo kichwa kubwa.
Hey! Can you keep quiet? Keep quiet.
Mo!
Ehe. Endelea. Si uendelee kupiga makelele. Endelea kupiga kelele. Kwani mmemeza ulimi? Nataka kuona nani alikuwa anapiga kelele. Si mlikuwa mnapiga kelele? Eh? Nani aliwaambia just because stima imepotea that gives you the license and permit and permission to make noise? Eh? Why are you behaving like form ones? Hivyo ndio mnapiganga kelele kwenyu stima ikipotea? Kupiga piga kelele kama animals in the zoo. Nonsense. Do you think that the exam is going to know or to care about kama stima ilipotea? Other form fours in other schools are reading hard and in fact, masomo haitatulia just because stima imepotea. And because of that, nataka mbebe dawati zenyu na viti twende tusomee pale chini ya mti.
Tunaenda kusomea chini ya moto bana.
Wewe. Nani mnaambia hivyo?
Shosho, lakini kuna jua.
Yes, consider the
Yes.
Cha kunajua bana na mimi ni albino.
sun.
Consider the sun nini? Nimewaambia mtihani haitataka kujua kama kulikuwa na jua ama kama stima ilipotea. You are form fours. You're supposed to be studying hard. Na mko hapa tu mna complain. Eh? Kwanza nyinyi mean grade yenu iko chini sana. It's very low.
Teacher, mimi ni grade yangu iko chini kwa sababu niliadmitiwa na go down. So that's why grade yangu inaenda tu down, down.
Hizi ndio akili. Hizi ndio akili ziko hapa saa hii. Eh? Na wewe unashinda ukicheka cheka kila kitu, unacheka nini? Kazi yako ni kucheka tu. Eh? Unafikiri masomo itakuchekesha? Huku nje it's very bad. Nyinyi ndio form fours mnafa. Are you serious? Nimewambia this time round hamtaniaibisha. Mean grade lazima ipande, mpende msipende. You're not the only form fours wenye wako shule saa hii. Other schools wanasoma. Other schools are reading. Mnafikiria maranda wanarandaranda at this point? Eh? Do you know that wanafunzi wa Alliance, they are liaising with their teachers right now, ndio mean grade ipande juu. Damu yenu inafaa kuwa inachemka mkifikiria precious blood. Na mko hapa tu. Watu wa starehe mnafikiria wako na starehe? Eh? They are uncomfortable reading. Ndio wapite mtihani na nyinyi mko hapa nyinyi mnapiga makelele. Nimewaambia learning will not stop just because stima zimepotea.
Mchukue dawati, mchukue viti, tupatane chini ya mti. Right now, masomo inaendelea. Na nifike mbele yenu. Nifike mbele yenu ndio mtajua mjui.
Ai, sisi ni Gen Z.
Umesikia? Ati Gen Z?
Yeah.
Nimesema hiyo Gen Z yenu muandamane, mupatane pale chini ya mti. Umesikia? Na mwambie hadi Stella abebe vitu zake, tupatane pale chini. Nonsense. Haraka.
Inshallah, lakini
Hey, very fast.
sasa ungesaidia kubeba loka hata. Mtu mmoja kwa ana ufala mwingine pia yeye.
Kazi hii.
Mimi siku moja huyu Mr. Kilonzo siku moja wala. Jopina singepeleka hapo alafu kama msibabanga.
Tunaona imebaki hapo.
Mokorino.
Wewe songa.
Ungebebea loka yako kwa kilemba. Ati oka mweni. Ayaya, oka mweni.
We harakisha, harakisha. Wewe harakisha, harakisha, wekeni vitu chini, wekeni vitu chini.
Mwalimu, tunasomeaje kwa jua?
Wajua shuali.
Tunasoma kwa jua.
Ah.
Yeah.
Ndaua.
Kaa chini. Mtihani haitajua kama kuna jua.
Sasa basi ungesema tuende kwa latrine.
Ni forehead kutalipuka.
Mimi natumia tu class tuko just
Haraka, haraka, haraka. I need two of you mniendee whiteboard haraka. We continue our lesson.
Tia sumekata kusaidia kubeba loka.
KADUSKO, I am saying muende. Hebu endeni haraka haraka.
Unafaa ubebe tools zako.
Haraka.
Utia yuko fair lakini.
Endeni, endeni. Remove your books. We are continuing, we are continuing. We are continuing with our lesson. Tuharakishe, I have another lesson elsewhere. Hey, can you hurry up? Harakisha, harakisha. Ninyi tunangoja.
Ya unajua unaweza kujia.
Harakisheni. So that we continue.
Oh, so sorry.
Wewe.
Wala mwalimu.
Weka vizuri.
Mwalimu ndio huyu.
Sawa, take your seats haraka haraka.
Tia kwani hapa mlijenga aje hapa?
We hebu weka haraka ukae chini. I have another lesson. Na wanafunzi wengine.
Hapo mnaona vizuri?
Hapana.
Iko sawa. Muoni nini? Can you just go? Enda haraka. Let's stop wasting time. Now we are finishing on gas law. So nataka tuandike these final notes. When a gas is heated, the velocity of its particles increases since more energy is supplied to them. When a gas is heated, the velocity of its particles...
Excuse me, sir.
Yes, KADUSKO?
Mwalimu, I'm sorry for interruption. Teacher, I have just realized that I don't have my pen. Ni kama hiyo movement ya kutoka kwa class nikikuja hadi hapa nje ni kama imefanya nipoteze bairo.
Sasa unataka nikusaidie aje?
Nilikuwa nataka unipatie ruhusa sasa that I can borrow my fellow classmates a biro pen.
Does anyone have an extra biro? Msaidie KADUSKO nayo?
No, sir.
Awe acheni uchoni, saidieni na biro man wapige wewe. Nipeni biro man mkule mangoto.
KADUSKO, KADUSKO.
Yes sir.
Is that how you ask for items from your fellow classmates? Eh?
I'm sorry sir. Teacher, ni venye mdomo yangu nimepata imebonyox, nimeropokwa. Nikajipata tu nimeongea na an authoritative way mwalimu, sikupenda kwangu.
KADUSKO, can you go to class and get a biro and then you come back, we continue?
Lakini mwalimu, usingepiga wanafunzi hadi wanipatie bairo kusema ukweli. Au ungewapiga wanipatie bairo?
Ni wapige ndio wakupatie biro?
Yes sir.
KADUSKO, is it their responsibility to carry a biro for you?
Yes sir.
Eh? Is it their responsibility to carry a biro for you? Eh?
Hapana mwalimu.
Can you get up, enda darasani utafute biro? You're wasting our time.
Nyinyi mnawezaje ninyima bairo? Nyinyi mtaenda mbinguni nyinyi.
Wewe uende bairo wewe, ndio tafute yako.
Na ninyima bairo? Yes sir.
Unatembea na miguu ama na mdomo?
Pole mwalimu.
Nimekuambia uende. Stop wasting our KADUSKO, ni uende. You're wasting our time.
Nilikuwa nataka kupanda juu ya mti kidogo.
Unapanda mti nini? Unapanda mti nini? Tuko agriculture. Consequently, the frequency of gas particle collisions with the walls of the container is raised, leading to a rise in pressure.
Collisions.
Pressure.
Yeah, pole pole.
Consequently, the frequency of gas particle collisions with the walls of the corridor is raised, leading to a rise in temperature. Sawa sawa?
Yes.
Haya, that will be the final one. So now, nataka mfanye hii equation very fast, very fast. A given mass of gas occupies 20 cubic centimeters.
20.
A given mass of gas occupies 20 cubic centimeters.
Yes.
Cha 20.
Yes, go 20 centimeter.
Pardon,
Excuse me, teacher.
A given mass of gas occupies 20 cubic centimeters at 25 degrees centigrade and 670 minutes. Ah! Wait, what is happening? Eh? Ni nini?
Excuse me, sir.
KADUSKO.
Yes, sir.
Unafanya nini nje ya shule?
Mwalimu, nakupiga na mawe, na kuwinda.
KADUSKO, ni wewe unanipiga na mawe?
Yes sir, ni mimi nafanya hiyo kazi.
KADUSKO, yani unanipiga na mawe mimi?
Yes sir, ni mimi nafanya hiyo kazi mzuri.
Hebu kuja hapa. I punish you right now. Ruka hiyo fence venye umeruka. Rudi hapa.
Sikuji.
Ati nini?
Sikuji.
Ati haukuji?
Wacha kwanza hata nikuongeze mawe ingine ndio waweze kupata adabu na heshima kwa wanafunzi.
KADUSKO.
Wacha nizirushe back to back kama pepeta.
KADUSKO.
Fire baby.
Kai. KADUSKO. Wewe kuja hapa. Kuja hapa. Kuja hapa wewe. Kuja hapa. Sina kuambia. KADUSKO.
We, ni we naongelesha. Ushachukua tiketi yako kuja kuona show ya Crazy Blackmail Season 2? Ati umesahau? Si nimesema tickets zinapatikana kwa www.madfun.com. Visit the site, purchase a ticket for you in order to book a space for yourself on that day. Changamkia ticket before kujai. Venue nimesema ni at Prayers Beyond Boundaries Ministries pale Ngara. Tarehe 15th of December. Before muende mkule nyama kwanza tunaenjoy show. Sawa sawa. For parents, feel free to purchase a ticket for your child. Na pia mnaweza kuja pamoja because this is a show that you can watch comfortably mkiwa nyinyi wote. A very entertaining one. Sawa sawa. Don't miss it. Tarehe 15. Okay? Chukua www.madfun.com. Usihate mbona uhate show? Mbona sasa na ni December? Mbona?